Yes, huu ni wakati mwingine tena na hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado haujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana ama unakosa taarifa nyingi za kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Hakikisha unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo bwana, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini hii ndio kamera ya mwandishi pekee ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani. Si unajua bwana, kuna taarifa za ndani ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, yani zikiwa na ukweli na uhakika. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Leo bwana, kamera ya mwandishi tumekumulikia ama kamera ya mwandishi imemulika huko kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, ambapo bosi wa timu hiyo ama bosi Simba ampa tuzo Jean Baleke. Ni tuzo gani na kwa nini ameamua kumchagua mchezaji huyo kutoka DRC Congo na kuweza kumpa tuzo hiyo? Sasa nisikilize kwa makini na kwa uzuri kabisa kuweza kufahamu undani wa taarifa hii. Na moja kwa moja bila kupoteza muda ni kwamba akiwa na mabao matano kibindoni, mshambuliaji wa Simba Sports Jean Baleke amepewa kiatu cha ufungaji bora ndani ya Ligi Kuu Bara msimu wa mwaka 2023-24. Ni Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports, ameweka wazi kuwa kwa namna mshambuliaji huyo alivyo na kasi ya kufunga, kuna nafasi kubwa kwa nyota huyo kuwa mfungaji bora. Baleke timu ya kwanza kuifunga ilikuwa ni Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari, uwanja wa Manungu. Timu ya pili ilikuwa ni Dodoma Jiji ambapo aliwafunga bao 1-1 na Coastal Union ni timu ya tatu alitungua mabao 3. Sasa Ahmed Ali bwana amesema na nukuu, ni wazi kuwa kwa kasi ambayo ameanza nayo Baleke ana nafasi kubwa ya kutwaa kiatu cha dhahabu. Hilo aliweza na tunaamini litakuwa hivyo. Hilo analiweza na tunaamini litakuwa hivyo. Kwenye mechi ambazo tunacheza, nafasi zinatengenezwa na wachezaji wanapambana kutimiza majukumu yao. Hivyo mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi kwa kuwa kuna mechi zinakuja. Mipango yetu ni kupata matokeo mazuri. Mwisho wa kumnukuu Bwana Ahmed Ali ambaye yeye ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa Simba bwana imekusanya pointi 9 kwenye ligi baada ya kucheza mechi 3. Safu ya ushambuliaji imetupia mabao 9, ile ya ulinzi imetunguliwa mabao 2. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa kwa taarifa kede kede za kimichezo, yani nyingi na nyinginezo nyingi kama hizi, basi hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.